Eneo la Teleview nje ya jiji la Eldoret, tunakutana na Duncan Jumba. Jumba anaelezea kuwa alilelewa na baba aliyekuwa mvuta sigara na hivyo akiwa mtoto, wakati nyingine alikuwa akichukua mabaki ya sigara za babake na kuvuta sehemu iliyosalia. Akiwa na umri wa miaka 6, Jumba anasimulia kwamba wakiwa katika mkesha wa mwaka mpya pamoja na watoto wengine jirani, walipatikana na mama yake wakivuta sigara iliyotengenezwa kwa gazeti. Na kama njia ya kuwaadhibu, mama aliwanunulia pakiti mzima na kuwalazimisha wavute zote mara moja.
Hapo sasa ndio alitupatia sigara pakiti moja, akatuambia tumalize. Tuko tunavuta tukikohoa, tunavuta tukikohoa, tunapata kichapo mbaya sana, unaona?
Kinyume na matarajio, kilichodhaniwa kuwa adhabu kiligeuka kuwa mbegu iliyopandwa ya tamaa ya kuvuta zaidi na zaidi.
Sasa akafikiria tumewacha, kumbe alikuwa ametuweka sasa hiyo kitu ikatuingia kabisa. Ikabidi sasa tunaingia mtaani tunachukua manini, kokota kokota makaa. Unapata pesa kidogo unaenda unanunua nini. Sasa ndio tukupata hata muda ya kusoma vizuri. Juu hiyo kitu tulianza tu hivyo hivyo.
Mwaka wa 1997, baada ya kupashwa tohara, Jumba alianza kuvuta sigara kirasmi. Licha ya kuificha familia yake, mara kadhaa alikutana na maswali kutoka kwa jamaa zake yaliyoashiria shauku ya kutumia sigara.
Lakini wakati wenye niko saa ingine mavitu vileo zangu ama jaba inashika fegi inaenda vibaya sana. Sigara naweza vuta kama pakiti tatu hivi, pakiti mbili, kuchanganya mpaka ile ya marafiki tena, unaona? Unaweza jipata uko na 300 kwa mfuko ukiwa na jaba, lakini hujui vile itaisha. Juu ile kununua fegi moja moja tu, fegi moja moja tu.
Jumba alipata mke wake wa kwanza mwaka wa 2005, lakini uraibu wake wa sigara ulikatiza ndoa yake. Mkewe aliishi kulalamikia harufu na mwishowe kumwacha pamoja na mwanawe. Miaka kadhaa baadaye, Jumba alipata mke wa pili, lakini alikumbana na tatizo lilo hilo. Mwishowe alimwacha.
Akaniambia niwache sigara, manguo zangu hizi zinanuka sigara kila mahali, unaona? Nikikuja majioni hata bado nikisukutuba anasema bado nanuka tu fegi. Akaniambia niwache, akaamua kwenda kwao, kwenda kumfuatilia kwao. Sasa 20 28 kwenda kumfuatilia kwao. Akaniambia niishia sigara ndio ilifanya akatoka.
Kwa misingi hiyo alipata mtazamo tofauti wa maisha.
Nilikuja nikaangalia mtoto wangu ndio alikuwa anakuja ananiambia anataka mamake. Na mamake wishi alikuwa ananiambia tu ni sigara. Unaona? Sasa hapo ndio nilianza mimi kufanya tu nini yangu tu mazoezi yangu kidogo, sikai karibu na mtoto, peleka kwa shosho yake akae huko.
Kilomita kadhaa katika eneo la Sukunanga tunapatana na Francis Wachira akiendelea na kazi yake ya kushona viatu na mipira. Mara yake ya kwanza kutia sigara mdomoni alikuwa kijana mchanga mno.
Precisely when I bought my first cigarette, it was in 1982. After my Form 4 exams, I came and started working in the Jua Kali. Now the smoking reached its peak because that is when I could smoke 1.5 packets of cigarette per day. You know, when you have your cash and now you are controlling your finances, you can do anything that you want with the money.
Baba huyu wa watoto watatu anaelezea kuwa uvutaji sigara ulimgeuza mbinafsi na kuathiri mipango yake kwa familia.
It didn't bring me health issues. But to me, it was hurting my economy. Smoking habit is very, very expensive. Na wakati wewe unavuta, sometimes unaangalia hivi unashindwa hii kitu siendi kushare na watoto, siendi kushare na bibi. You become too selfish. And sometimes you think that even you are stealing the funds for the household.
Zaidi, Wachira alijikuta katika hali ya upweke alipogundua kuwa uvutaji sigara ulikuwa ukimharibia usuhuba wake na jamaa zake.
Binadamu ni mtu ya kuishi na watu, na wakati wewe ni msmoker, kuna watu wenye huwezi kuassociate nao freely. Can you mix with them freely? Na saa hii mnaongea na unataka kuvuta, si ni lazima utatoka uachie what you are talking about katikati. So unaenda ukiwa ukijipea restriction, okay, za mingling, unaona? Na hiyo sometimes ukifika a certain age, hiyo inatakiwa ni lazima you do something about it.
Jumba na Wachira ni mfano tu wa maelfu ya watu nchini Kenya wanaopambana na uraibu wa sigara, ila walichagua kuanza safari ya kupambana na hali hii. Walikutana na watoaji huduma za afya kwa jamii waliokuwa wakiendeleza mpango wa kudhibiti saratani ya mapafu chini ya kitengo cha Ampath, na huu ukawa mwanzo wa safari mpya.
Indeed, it's been proven that cigarette smoking is indeed a high risk for lung cancer. And not just lung cancer, other cancers as well. Many cancers, including esophageal and the rest. So we were very keen to zero down and look at what is our population, how does it behave? Interestingly, over time, we realized that on average, between 28 and 30% of our patients have smoked, including smoking as secondary smokers.
Kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya tumbaku na athari zake, mradi wa kudhibiti matumizi yake ulizinduliwa katika kila kaunti.
We bring together individuals who are willing to stop smoking. And there are few things that we wanted to give a priority to. That one, we need to work with these individuals over a period of time through discussions with their peers to see how they can be able to transform their habits.
Katika kaunti ndogo ya Kesses, zaidi ya washikadau 170 kutoka sekta husika walipokea mafunzo ya jinsi ya kuwaleta pamoja wavutaji sigara. Lengo likawa ni kurahisisha mbinu ya kuwatambua na pia kuwaelekeza kwa matibabu. Kwa Jumba na Wachira, hii ilikuwa nafasi muhimu ya kuwafikia azma yao mpya. Ili kukubaliwa kuungana na makundi hayo, sharti uwe mvutaji sigara, uwe unapania kwa hiari yako mwenyewe kuacha kuvuta sigara, na hakuna marupurupu yoyote yaliyotolewa kwa walio ndani ya mradi huo.
The two units are the Sukunanga and Teleview. So we actually trained our chiefs and chairs so that they can be able to sensitize our CHPs at level 1 to identify the smokers. These smokers are supposed to have session among themselves. We started at Teleview, whereby initially we had 27 and 27 smokers, the 19 consented, and Sukunanga we had 13, the 7 consented.
Kupitia makundi hayo, wanafunzana jinsi na mbinu wanazotumia kila moja kupambana na hamu ya kuvuta sigara. Lengo kuu ikiwa kupunguza idadi ya sigara wanazovuta kila siku.
The point is that every week you meet, you will at least be able to identify how many of the cigarettes have you cut down, and we encourage them to cut down the number at least by 20% every time. So that then if they're meeting fortnightly, by the time they're meeting 5-4 times, they have actually quit smoking, or they're actually just having the lowest number of sticks.
Amewacha sasa fegi kuvuta na watu, na amewacha fegi ya kununua shilingi 10, anataka kununua fegi ya 30 bob. Juu kama shilingi 10 ni rahisi kupata. Achana, kama ana 30 bob hawezi vuta sigara. Na hiyo ya 30 bob hakuna mwingine mwenye anavuta mwenye anaweza mchoma. Sasa ni hivyo hivyo, sasa unapata anavuta leo kama ako na pesa, kesho anarukisha, hata anaweza kosa kuvuta.
Another one is that one buffer smoking, where you smoke 2 puffs and you convince your mind that you are okay, and then you pinch. You reduce the number of the fags smoked, okay, by lengthening the period that you smoke the same puff, and then using just a little pinch of it, okay? Sasa hapo unakuwa umekabu ile number of smoking.
Nchini Kenya, kupitia sheria ya kudhibiti tumbaku ya mwaka wa 2007 na kanuni za mwaka wa 2014, Uvutaji wa sigara umepigwa marufuku katika sehemu zote za umma ambazo zinajumuisha shule, hospitali, sehemu za kazi na usafiri wa umma. Aina zote za utangazaji, ukuzaji na udhamini wowote wa tumbaku zimepigwa marufuku, hii ikilenga kuwakinga hasa vijana. Tatu, tumbaku haiwezi kuuzwa kwa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18, huku kuuza sigara moja ikisalia marufuku na mashine ya kuuzia pia zikiwa ni kinyume na sheria. Mwisho, pakiti za sigara lazima zibandikwe onyo la afya kwa rangi kamili ili kuonyesha wazi athari kwa mvutaji sigara.
The government has come on board to really assist our population to cut down on the habits of smoking. But all said is that we also take great note that even the smokers themselves know that there's a risk to cigarette smoking, because the packaging itself is very well labeled, very well communicated that indeed cigarette smoking is harmful to your health.
Ni juhudi za miezi 6 sasa, na Wachira anasema sasa ana matumaini ya kusita tabia ya kuvuta sigara, lakini pia anasisitiza ya kwamba ina changamoto zake.
Mimi singeweza kukaa about 30 minutes kama sija smoke. Nikikaa 30 minutes kama sija smoke hapo mbeleni, unakaa sasa unaanza kusikia usingizi usingizi. But now it is ina change, hiyo pattern ina change kwa sababu ninaenda nikipiganga gaps, okay? Sasa imeanza ile force imeanza kuwa kidogo.
Wachira alikuwa akivuta zaidi ya sigara 30 kwa siku, ila sasa anashuhudia mabadiliko sio tu kwa kiwango anachovuta, ila pia katika afya yake.
Nikichukua miti zangu nikimbie hivi nazo niende hivi, hata ile kuhema hema sana hiyo imekuwa reduced, unaona eh? Alafu tena sasa hata nimeanza kusikia the essence of having fresh air around. Tena hata ile watu wenye tunakaa nao sasa, I would like kusema the household, okay? Kwa sababu hata saa hii nina time pengine jioni ya kukaa vizuri bila kutoka toka nje ati naenda kusmoke.
Mimi mtu hajaitumia fegi, hata sitamani hata kuiona. Juu fegi inaharibu kila kitu. Fegi hiyo haina life. Fegi kila mtu atakuacha, utapata tu mabeste wenye wanavutanga sigara na kwao pengine wamejipanga. Wewe mwenyewe hujajipanga bado, utavuta hiyo fegi itakuharibia maisha. Mimi mpango wangu mbele nilikuwa nataka niache sigara nirudiane na familia yangu.
Japo mpango huu umerekodi mafanikio yake baada ya muda ulioandikiwa, iwapo mraibu atalemewa kuwacha kuvuta sigara kwa mbinu hii inayotegemea mabadiliko ya tabia, wanaweza kuwekwa katika njia mbadala za matibabu kama matumizi ya pochi za nikotini. Macharia Mbugua, NTV.